Moja kati ya video ambayo imeenda viral sana ni video ambayo ikimwonyesha Ruby bana anatoa yake ya moyoni, yani amefunguka vitu vyote vile ambavyo alikuwa anatarajia aweze kuviongea. Kama unavyojua, Ruby alikuwa amekaa kimya kidogo na watu walikuwa wanajiuliza Ruby anapika nini bwana. Leo Ruby amekuja kukiamsha kwenye mitandao ya kijamii na amezungumza vitu vingi sana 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 baada ya video yake ambayo alikuwa anaenda live bwana kuwa imeweza kuzua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na watu mashabiki na wafuatiliaji wa muziki wa Ruby wengine wamekuja kupost, kucomment positive, wengine wamecomment negative. Ni baada ya kuwa Ruby amejitokeza na kuwa ametuma au amepeleka malalamiko mengi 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 sana kwa bosi Majizo bwana. Kama unavyojua, Majizo amekuwa na vitu vingi sana ambavyo alifanya kuhusiana na redio yake, lakini pia alikuwa busy busy hapa hivi karibuni kwa tamasha lake ambalo lilikuwa linaenda kwa jina hiyo huijui, na tuliona alifanikisha kwa asilimia kubwa zaidi, lakini watu walikuwa wanajiuliza mbona huyu Mnyamwezi alikuwa ametulia sana, lakini pia Ruby na yeye bwana alikuwa amekaa kimya sana, lakini leo amekuja kusanua kuhusiana na album yake ambayo alikuwa anakaribia kuiachia, alikuwa anaiandaa na hakuna mtu yote aliyemsupport kwa lolote lile. Lakini pia kuishia hapo tu, alikuja kulalamika vitu vya rushwa ngono ambayo alikuwa anaombwa na boss Majizo kuweza kumsupport kwenye mziki wake. Hakuishia hapo tu, akatuma mpaka salamu, akaenda mbali zaidi, akaenda mpaka kwa mke wa Majizo akasema kuwa yeye ni msanii lakini pia anapitia changamoto ambazo Ruby na yeye mwenyewe alikuwa anazipitia. Kwa hiyo hakuna kitu chochote cha kuweza kumdanganya mke wa Majizo. Vitu ambavyo vimekuja kuzua taharuki sana na maneno ambayo amekuja kuyazungumza amezua taharuki sana kwa mitandao ya kijamii. Nikaona sio mbaya sana uweze kusikiliza ni kitu gani ambacho huyu mdada ameweza kukizungumza kwenda kwa Majizo, kwa sababu anaweza kuwa mwongeaji sana ukasema huyu mbona atuachie tusikie kitu gani ambacho Ruby ameweza kukizungumza kwenda kwa Majizo. Hebu sikiliza.
Eh? Watu wanafiki. Eh? Why? Leo niko hapa naongea kwa sababu na naongea uwazi. TVE. Hii TVE nadhani mnaifahamu. Ni media ya boss wetu Majizo Francis Caesar. Nina EFM, ni EFM TVE. Nakumbuka nilipoingia kwenye beef zito ambalo sikulitarajia na sikulitegemea na sikuwa najua kama ita cost anything bad, lakini nakumbuka nilipoingia kwenye beef na Clouds, nilikuwa close sana. Kama kuna watu ambao wananifuatilia vizuri tangu huko, nilikuwa close sana na TVE na mimi na EFM. By that time TVE ilikuwa bado. Nilikuwa close na EFM. EFM au niseme Majizo Francis Caesar ndiye aliyesimamia project yangu ya wimbo wa Wale Wale. Ule wimbo ule alisimamia yeye. Yeye ndio aliyelipia kila kitu. Nikaenda kufanya wimbo kwa Manwater, nikafanya na wimbo wa Kwikwi Singeli kama mnaojua, kwa Mesen Selector. Kwa heshima na kwa mimi nilichukulia kama support. Lakini from there nilikuwa pia nafanya mziki mnene zilipokuwa zimeanza. Watu nadhani walikuwa wanaona ile show mimi, kwa sababu nilidhani ni moyo mzuri wa mtu kunisupport kwenye kazi yangu, na mimi nikafanya, na ni boss anajaribu kunionyesha njia na mimi nikafata. Haijalishi nilikuwa nimegombana na nani, isipokuwa naangalia yule mtu ambaye anakuja kwangu kwa namna ya pekee, nashukuru. Lakini nilikuwa nafanya show za mziki mnene mpaka kwa 500,000. Naombeni niweke wazi, 500,000 kwa mtoto wa kike na kwa msanii wa kike haitoshi. Nadhani watu hapa mnanielewa. Brand ni ngumu nyinyi. 500,000 haitoshi. 500,000 niweke hivi, nywele ukiangalia ni shilingi ngapi? Ni 500,000 hii? Au hii nywele ukiangalia ni 200,000, 300,000? Nenda pale kwa Jonijo kaulize. Haya itatosha nini hiyo kunifanya mimi nipendeze kutoka juu mpaka chini? Lakini nilifanya, nilizunguka mimi sehemu na sehemu na sehemu kama kichaa. Unajua maana ya Ruby wewe? Brand ya Ruby nilipopewa na marehemu Ruge Mutahaba haikuwa kwa ajili ya kuja kuimba kwe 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 kwenye visingeli singeli tu kila siku. At least mjue mtu yuko kwenye mstari gani, ujue unamsaidia kwenye mstari gani. Lakini atudharau. Ni kwa vile kila mtu ana namna amejitengenezea image yake na brand yake. Kuna mtu amejitengeneza katika brand ya hip hop, kuna mtu amejitengeneza katika brand ya taarabu. Ni miziki yote ni kazi, singeli sawa. Lakini nilikuwa nafanya yote yale kwa sababu I never wanted to disappoint Boss Majizo. Leo naongea hapa kwa sababu nimeficha mengi.
Baba, nimekuwa nikikutafuta unisupport, nimekuwa nikikufuata nikikwambia nina albamu yangu. Una kazi tu ya kuniambia na kuunganisha na huyu na yule na yule na yule. Hamna chochote kinachofanyika. Na kuomba tukutane, hakuna chochote kinachofanyika. Nimeshakutana na wewe sana, sio ofisini kwako, sio popote. Mambo ambayo naletewa mimi ni rushwa za ngono. Acha leo niongee. Acha leo niongee. Nishawahi kufungiwa ofisini mimi, kuna fingerprint, naambiwa usitoke. Kisa tu upwiru. Kwa nini? Acha leo niongee. Na haya yote na mpaka hivi vyote najua na kula kula kona nyingi za mimi sio mtu wa kunipa kona kona za kunisupport, kwa sababu hata mimi niliwahi kukusupport. Hata mimi niliwahi kufanya kazi zako bila kuangalia price tag yangu. Nilikuwa naangalia hicho kila 500 tu cha maandalizi. Lakini leo hii mimi nina jambo langu ambalo ni la msingi. Na wewe ni mtu ambaye you've been there. Wewe ni bosi, tunakuheshimu kwa sababu una njia. Sasa iweje mimi leo hii ninapokufuata unisaidie, unaniona mimi kama sijui kitu gani, kisa tu Dodoma ulitaka show nikakunyima. Nimefanya show mimi Serengeti Festival Dodoma, sijui nimesahau ile show inaitwaje. Dodoma, niko na watu ni mashahidi. Na tena ilikuwa public uzuri. Ashamanga alikuja kukutoa wewe. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug, huku unanong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madee. Na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe, kwa sababu hushiki simu zangu. Ninachotaka kufanya na wewe ni kazi, sio kingine. Kuna sehemu ulinihitaji nikawepo na hakuna cha maana ulichonilipa. Iweje leo? Iweje leo? Iweje leo? Naheshimu media, na hizi media nina uhakika pia vile vile zinajielewa na zinajua sana ninachokiongea. Usitegemee kwamba eti mimi ninavyoongea hapa leo hii uchungu wangu kuna media zingine zitakaa zitanichukia. Labda uendeleze unifanyie figisu, na hiyo pia haitakuwa ajabu kwangu as long as nimeongea ukweli. Lakini leo nataka watu watambue huku kuitwa kwangu jeuri sijui nini ni kwa sababu sitoi uchi. Simaanishi kwamba nina kei ya gold, lakini huenda kei yangu inaimba kama sauti yangu, ndio maana inafatwa fatwa sana. Ndio maana unaona kwa sababu nimekunyima unashindwa kunipigia simu, nimeshakufuata nimekuambia. Yaani mpaka nimekufuata wewe kukuambia boss, nina album ndani, ina nyimbo hivi na hivi na hivi na hivi. I need your support. Mimi nimeplay part yangu, sijawahi kukufuata kukuambia naomba hela ya studio kurekodi hizi nyimbo. Sijawahi kukufuata kukuambia sijui nini, sijawahi. Iweje kwenye kitu kizito kama hiki na cha muhimu, mimi kuna nafasi yangu nimefanya. Na wewe kama mtu ambaye upo pale na tunaheshimu nafasi yako, hebu iheshimu na wewe. Sasa unafanya nakaa najiuliza kwa nini huyu baba inakuwa mgumu kwangu, lakini sijiulizi sana kwa sababu najua unachokitaka kwangu hujakipata. Na hujakipata vizuri. Hujakipata vizuri, unikute, unihug, uniminyeminye, ufanye hiki sawa, lakini cha vitu vya msingi unakaa hivi pembeni. Haiendi hivyo, wanawake tunapitia vingi. Kumbuka na wewe una mke ambaye ni msanii na amepitia changamoto hizi hizi na ni msanii mwenzetu na ametoka huko kote. Hapa kinachokiongea kwake hamna kipya. Hamna kipya, lakini ni vibaya hivyo. Ni vibaya sisi watoto wa kike, afu mimi ni mdogo sana kwako. Kwa nini mimi ningeweza kukaa kimya, lakini leo ninaongea kwa sababu peji yako imeposti kitu ambacho ameposti huyo nani ameposti Madee. Mpaka nikasema jamani, na hao nao pia leo ameposti, hauna karibia kufa. Kama karibia kufa jamani, tuambiane, tuagane kama hivi. Lakini najua Mungu wangu achelewi wala akawii, wakati wangu utafika. Kama ninavyokuwa nachelewa mimi kufika sehemu fulani, watu wanakaa nasema Ruby hivi, Ruby hiki, Ruby kile, ni kwa sababu tunawanyima uchi. Tunawanyima uchi. Tunachagua kuwa na watu tunaowapenda na sio kuwa na watu ambao wanataka kutupa kitu kwa sababu ya kitu, na kitu chenyewe ni utu. Ha? No, me I don't do those shit. Hapana, and they know that. Haiwi hivyo babangu, mpaka unaona ninaongea hivi leo. No, yani nitafute kwa upendo na amani na uniulize kwa nini. Na pia ukipenda usinitafute kama ambavyo umenikalia kimya kwenye simu zangu na kila kitu. Mimi kinachoniuma sio kwamba wewe hujataka kunisapoti. Kinachoniuma ni kwamba media yako imeniposti leo na imemalizia kuandika hapo chini kwamba Asije akafa ndo mkasema mbona hukumsifia, kitu ambacho mmemquote Madee na nyinyi mmeenda kupost. Sasa hicho kitu ndo kitu ambacho bosi wenu anakifanya. Mimi namfuata, namuomba support, lakini yeye anajifanya anaingia huko anatoka huko, simu zangu hazioni. Najua sababu ni nini, papuchi imekaa pembeni. Papuchi imekaa mfuko wa nyuma bro. Mimi nakwambia, and hata sijali na ninashukuru Mungu na ninafurahia hicho kitu. Kama kutokutoka ni kukunyima kei au nini, najua wewe sio Mungu, lakini kitu unachokifanya sio. Support inategemeana na watu, na wewe ndo mtu na mimi ni mtu. Kama ambavyo nilikuwa mtu nyuma, mziki mnene inaanza, naenda nafanya show za laki tano tano zako ambazo hazinifikishi popote, zingeshanitajirisha mpaka leo hii. Tunaangalia kesho. Tunaangalia kesho. Leo nimeongea kwa sababu kuna siku sitakuwa na hii kauli ya kuongea, na mtawaona hawa wote wakija kwenye msiba wangu. Fukuza, tia mawe, choma, mwaga mafuta ya taa, na mtakutana na hosia. Yaani bora mkae huko kwenye nyumba zenu, mnyoshe miguu. Simu yangu kama ambavyo uioni hivyo hivyo. Wewe, mimi kinachoniuma ni kwa sababu tulikuwa tunaongeaga vizuri tu, vizuri sana. Vizuri sana tulikuwa tunaongea. I'm sorry, namwangalia na mwanangu. Tulikuwa tunaongea vizuri tu. Lakini kwa nini? Mimi najua mwisho uliishia wapi. Ni pale ambapo nilizima simu nga. Na nilizima kwa sababu niliona huna cha maana unachonisapoti, kazi kuniambia ambia tu tukutane hivi tukutane. Tena una command. He! Una command. Mama Samia Suluhu Hassan, niko hapa. Hii sio kesi, hii sio big issue. Mimi nimeongea tu kwa ajili ya kilichoandikwa hapo kimeniuma, kwa sababu nimekiona kinaandikwa nikiwa bado sijafa, afu mtu anamalizia pale kuandika isije ikawa kesho kafa sijui nini ndio tunaongea. Hapana, nimeumia kwa sababu niko hai, basi na mimi acha niongee kama ambavyo na nyinyi mmepost nikiwa niko hai kutaka kujisafisha. Sasa msitake kujisafisha kwa hiyo fact yenu hapo chini. Hakuna bosi wenu hataki kunisapoti kwa sababu nadhani sababu mshaielewa, sitaki kuirudia tena. Na hichi.
Yes, huu ni ujumbe ambao Ruby ameweza kupeleka kwa Majizo, kitu ambacho kimezua taharuki, lakini pia mitandao ya kijamii imeweza kushika hii kama jambo lao moja kwa moja, na mwisho wa siku wakaweza kuposti kwenye kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii. Yaani ukitembea kwenye ukurasa wa Instagram sasa hivi bana, video kubwa ambayo inatembea zaidi ni video ambayo ikimuonyesha huyu mdada, yani Ruby anazungumza. Kikubwa zaidi au kitu ambacho kimekuja kushangaza wengi zaidi ni rushwa ngono ambayo Majizo alikuwa anamuomba huyu mdada kuweza kumsupport, lakini pia kwa upande mwingine akatuambia kuwa Majizo alishawahi kufanya au alishamuomba akafanya show za 500,000, kitu ambacho kimekuwa hivi karibuni kama ni jambo ambalo linakuwa linasumbua wasanii sana. Tumeona hivi karibuni msanii kama Juma Nature, mkongwe wa hip hop kutoka hapa TZ, naye alilalamikia hilo hilo jambo. Mwisho wa siku hatukumuona kule Wasafi Festival akiweza kufanya show zake, lakini pia kuishia hapo tu amekuja kujitokeza huyu mdada ambaye anaenda kwa jina la Ruby, na yeye anajitokeza na kulalamika kuwa amefanya show nyingi sana za Majizo. Kwa hiyo support ambayo alikuwa anahitaji kwa Majizo kuweza kusupport album yake haikuwa na haja ya kuweza kumuomba pesa au kumuomba rushwa ya ngono, lakini pia angetoa support kama aliweza kumsupport yeye kufanya show zake mbalimbali ambazo alikuwa anamhitaji kuweza kusupport. Lakini pia hakuishia hapo tu, mdada huyu akaenda kuzungumzia kitu ambacho alikuwa anaimba mambo ya Singeli. Kama unavyojua Majizo ni moja kati ya wadau wa Singeli sana, na hivi karibuni amefungua kipindi cha Singeli pale EFM, na vitu ambavyo vimekuja vifanya vizuri zaidi, kipindi ambacho kilifanya vizuri zaidi. Lakini mwisho wa siku huyo mdada naye alipata nafasi ya kwenda kuimba pale, lakini hakuchaji chochote kuhusiana kwa Majizo. Lakini pia yeye alikuwa anahitaji tu support yoyote ambayo Majizo atampa, lakini pia akaona kama Mnyamwezi ampokelei simu wala afanyi kitu chochote, kitu ambacho kimesababisha mpaka yeye kuweza kumchana makavu na kuweza kufunguka siri zote hizi ambazo umetoka kumsikiliza hapo akizisema. Sasa bwana, hii imetokana na baada ya kuwa tu hii imetokea tu baada ya Madee kuwa ameposti kuwa moja kati ya wadada ambao wanajua kuimba zaidi Afrika, East Africa, huwezi kumwacha kumtaja Ruby. Ruby moja kati ya wadada ambao wanaimba zaidi, sio akifa ndio tuanze kumsifia, kitu ambacho na EFM alichukua hivyo hivyo akanukuu, mwisho wa siku akaposti, na hili likawa limemwamsha huyu mdada Ruby mwenyewe kuja kufunguka mambo mengi sana ambayo yanahusiana na EFM. Sasa bwana, kuna page moja kati ya page ambazo zimeposti ni Mange Kimambi, yeye ameandika huyu binti ana matatizo, simpendi Majizo wala mke wake, ila Ruby ana matatizo kabisa.
Hivi kweli Majizo angesema atulie amtongoze Ruby, leo Ruby angetoka? Lakini pia kuna huyu hapa anakuambia, yani siku hizi habari Mange asiposema naona kama media nyingine zinatania, hatimaye dada akasema. Lakini kuna huyu hapa anakuambia anategemea kumekucha huko Insta. Lakini kuna huyu hapa anakuambia atatengeneza kucha kwa 500,000. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Ruby kafanana na mjomba wake. Lakini kuna huyu hapa anakuambia asante dada wa taifa. Lakini kuna huyu hapa anakuambia mshindani ameona afute maneno, tatizo hana nyota. Lakini kuna huyu hapa anakuambia huyu naye kwani sabuni kasema itaisha. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Baraka Da Prince wakutanishe tu wafunge bendi iitwe Baraka Bendi. Huyu alikuwa anamaanisha kuwa wamkutanishe Baraka Da Prince na Ruby waweze waweke kwenye bendi moja ambayo itaenda kwa jina la Malalamiko Bendi. Lakini kuna huyu hapa anakuambia ndo kwanza kazi haijaanza bwana, atafunguka mengi zaidi ya haya. Lakini kuna huyu hapa anakuambia Majizo alitaka uroda bwana. Hizo ni baadhi ya comment ambazo mashabiki wamekuja comment baada ya kuwa huyu mdada amejitokeza na kulalamika kuwa Majizo alikuwa anamtaka kimahusiano, na baada ya kuwa yeye amemtolea nje, Majizo akakataa kabisa kuweza kumsupport, kitu ambacho kimezua gumzo zaidi. Na baada ya kuwa kimezua gumzo, Mnyamwezi akaona ajitokeze aweze kufunguka vitu vingi sana baada ya kuwa Majizo siku hizi ampokelee simu. Sasa bwana, mimi nimepitia baadhi ya comment nikasikia mashabiki wanasemaje. Kuna wengine ambao wako kwenye upande wa Ruby, lakini pia kuna wengine ambao wako kwenye upande wa Majizo, lakini pia na wewe uko upande wako ambao unaona yupi yupo sawa. Majizo alikuwa anastahili baada ya kuwa Ruby amemuomba support moja na mbili, alikuwa anahitaji, kulikuwa na haja yote ya kuweza kumuomba rushwa ngono, kwa sababu tunajua Majizo mwenyewe ana mke bwana, na mke wake ni mzuri kabisa, lakini pia mke wake sio tu ni mke bali na yeye ni msanii. Hizi changamoto ambazo Ruby analalamika hapa na yeye anaweza kuwa anazipitia. Kwa hiyo na wewe una comment yako ambayo unatamani kushare na sisi ili tuweze kujua na wewe unafikiria nini kuhusiana na hili jambo ambalo linaenda kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia lina trend kinoma noma. Hebu comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha kinyama. Bye bye.